Kuendelea kutazama taarifa zetu za KTN leo.
Gavana wa Kakamega Fernandes Barasa ametaja pendekezo la mamlaka ya kukusanya ushuru nchini KRA kuwataka wakulima wa miwa kujisajili kwenye mfumo wa kidijitali wa kukusanya ushuru eTIMS kama hatua ya kurejesha nyuma sekta ya sukari.
Baraza sasa na warai wa bunge kufanyia mabadiliko mswada wa fedha wa mwaka 2023 ili kuwaokoa wakulima wa miwa kutokana na hitaji hilo.
Mambo ya bei, tumeambia AFA, that pricing committee, wakulima wa miwa they want more money. Tunataka tutoke shilingi 6,000 tuende 7,000, si kutoka 6,000 kuja 5,000 per ton. So we want to advise wale ambao wanafanya pricing, kwa sababu miwa ndio inasaidia wakulima wetu hapa. The pricing committee must revisit hiyo bei ambayo wameshukisha kutoka shilingi 6,000 mpaka 5,000. Let us go back to 6,000 as we look at how we can increase hiyo pesa to 7,000 per ton ili kusaidia wakulima wetu. Mambo ya eTIMS, lakini ni mambo ya Finance Act. Tumewaambia they must amend the Finance Act ili watoe hiyo eTIMS kwa wakulima wetu, kwa sababu wakulima wengi ambao wanatoka huku hata hawana smartphone. Sasa kama una smartphone utajuaje kutoa electronic tax invoice?
Social media has disrupted.